Tunaambiwa Rais Dr. John Pombe Magufuli ameagiza kupitiwa upya kwa sheria ya madini ya mwaka 2010 ili kuondoa kasoro zote zilizomo kwenye sheria hiyo, ambapo pia ameagiza mawaziri wa nishati na madini, manaibu wake, makamishna wa madini na wanasheria wa serikali waliohusika kwenye kusaini mikataba ya madini wahojiwe dhidi ya tuhuma za kijinai za kusababishia serikali hasara. Hatua hiyo inakwenda sambamba na kupitia sheria ya usimamizi wa mapato ya mafuta na gesi ya mwaka 2015 pamoja na kuzuia usafirishaji wa mchanga wenye madini maarufu kama makinikia kwenda nje ya nchi, kazi iliyokuwa ikifanywa na makampuni ya uchimbaji madini tangu mwaka 1998.
Uamuzi huo wa rais umefikiwa baada ya ripoti ya pili ya uchunguzi wa mchango wa madini kwenye makontena yaliyozuiliwa na serikali kubainisha kuwa serikali imepoteza kati ya shilingi trilioni 188.59 hadi shilingi trilioni 380.49 kwa kipindi cha miaka 19 iliyopita kutokana na biashara ya usafirishaji nje ya nchi mchanga wenye madini maarufu kama makinikia.
Kusema kwanza la kwanza, mapendekezo yote yaliyotolewa na kamati hii yapo 20, yote nimeyapokea na nimeyakubali kwa 100%. Kwa hiyo wahusika wote waliotajwa kwenye ripoti hii, uwe bado uko serikalini, uwe uko nje ya serikali, uwe sasa hivi unafanya biashara zako kama Karamagi, vyombo vya dola vifuatilie, wahojiwe, watoe ushirikiano ili kusudi ukweli upatikane katika swala hili. Lakini la pili, hii kampuni ambayo haiko registered, nilikuwa najaribu kuangalia humu kwenye ripoti.
Akiwasilisha ripoti ya kamati ya watu wanane iliyoundwa kuchunguza upotevu wa mapato na kutoa ushauri kisheria, mwenyekiti wa kamati hiyo iliyokuwa na wachumi pamoja na wanasheria, Profesa Nehemia Osoro amebainisha kuwa kampuni ya Acacia Mining PLC haijasajiliwa hapa nchini na kwamba inafanya biashara kinyume cha sheria pamoja na kuwepo ukwepaji kodi mkubwa unaofanywa na makampuni ya uchimbaji madini. Kamati hiyo iliyoundwa Aprili 10 mwaka huu imetoa mapendekezo 21 kwa Rais Magufuli ambayo ameyakubali na kuagiza kila aliyeguswa kwenye ripoti hiyo atimize ushauri.